Ni muhimu sana kuelewa, kwa sababu baadhi ya tabia tulizo nazo sio kwamba ni madhaifu yetu tu, ila ni namna ya miungu inatutumikisha. Miungu ni lugha tu ya Biblia, lakini hasa ni roho, ni pepo linakutumikisha kwa kukuvaa. Unakuta mtu mwingine anaudhiwa jambo dogo tu, anaua mtu, kumbe anafurahisha Mungu wake. Wewe unajipitisha pitisha kidogo tu, tayari ameshakubaka, kumbe anafurahisha miungu yake. Watu wengine utaongea jambo dogo tu, ameshakasirika cha kupitiliza. Ndugu yangu, wewe unajihoji pia kwenye baadhi ya mambo. Watu wanachukua hatua ngumu kwa mambo madogo madogo. Inawezekana unaitumikia miungu mingine. Sasa namna ya kuvunja madhabahu sio ile ibada nakuja tunavunja madhabahu sasa sijui nini ndio tunadhani tumevunja. Ni kule kubadili mwenendo uliokuwa nao mwanzo na kuanza kutoa sadaka kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifugo yako inaonekana madhabahuni, mazao yako yanaonekana madhabahuni, mshahara wako unaonekana madhabahuni, na vitu vingine vyote vinaonekana madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unafanya hivyo, na ndio maana mimi nimewaambia hivi, wewe umeokoka. Kila hatua ambayo Mungu anakutendea inapasa ionekane madhabahuni. Ulikuwa unalia pamoja na wenzako, nipe mume. Unavyopata mume, mshukuru Mungu. Hiyo unajenga madhabahu upande wa Mungu unavyotoa sadaka. Unanielewa? Wakati kule wengine walivyokuwa bado duniani, madhabahu ilikuwa inajengwa kwa huyu mwanamke kulala na baba mkwe. Hiyo ni madhabahu. Amejenga madhabahu ya kumtumikia Ibilisi. Umenielewa? Unakuta